Akaniambia 5K nimekupea, unajua tunalala nayo hivyo bila condom. Mimi nikivaa condom kitu yangu isimamangi. Si mimi si nimuambia ni sawa. Juu mimi ndio najua watoto wangu venye nimewaacha home na mamangu hana kitu.
Umeacha home
Kuna mwenye niupata naye ananiambia anataka sasa kulala na mimi atanipatia 10K. Anataka nimpe mbele na nyuma.
na nyuma.
Si mimi ni ukubali.
Ilikuwaje?
Hiyo siku ni ukubali. Ni ukataa kwanza. Ananichukulia kisu. Venye ni ukataa. Inabidi sana nikubali juu ameshikia kisu. Si inabidi anipitie mbele na nyuma. Na unipatie, lakini unipatie hiyo do yangu dhao 10. Au nipatia.
Hukupatia first?
Alinipea after kumaliza. After kumaliza juu alijua akinipatia kaja maliza mimi naweza kuanza kungoa. Lakini huwezi ngoa juu uko kwake na amefunga mlango na amekushikia kisu, utangoaje?
Hawezi.
Unataka kuuliwa uache watoto wako? Si ni ukubali, nimwambia ni tu ndio unataka mbele na nyuma. Wewe shi nikule basi. Imagine unipatia do yangu tu bwana anafungua mlango, lakini unadhani ninasikiaje pain juu na ni first kwanza nyuma. Si hiyo do niwe na bai madawa. Naenda kwa usinaelezea daktari, ananipatia madawa.
Kumbe hiyo pesa tu ilienda tu pale hivyo kwa madawa.
Ilienda tu kwa OC hiyo do. Muda watoi wangu yake wakienda kuangalia gari maidha ya saa 2 hapo. Kumbe makarao walikuwa hapo. Mimi si niko kwa nyumba. Makarao washakuja. Unasikia wao piganishwa hapo wakiwa ine, wawili side sasa, wawili wao hepa side ya Rasta. Wawili Maria, wawili ile side ya Rasta. Mimi nikiendea sapa, senye naendea sapa hivi hiyo mausiku, napata waso wamejaa pale Maria. Nauliza kwani rada ni gani? Juu mimi najulikana hii area mtaa. Kwani rada ni gani? Na basi kuna waso wawili wamemadiwa pale. Nilikuwa nakuangalia nikapata siwajui. Kufika hapo mbele kwa stage sasa, waso wa nduthi wakaniambia, si hata kuna wengine pale. Nikawa hataki kuniambia.
Kwambia.
Si mimi nikasema hebu niende nikaangalie pale hivyo mbele ni akina nani. Kwenda kufika hivi, usikini upata beshte yake hapa. Mtu wangu sasa ako side ya nyuma amepigwa.
Wa.
Sasa mshatoa nguo ndio mnaambiwa msquat. Mkisaksuliwa. Wanakusaksua mpaka huku chini na mkono.
Oh, ai?
Wakiangalia kama mmeficha hizo machaves, mandomu, juu kuna tuto kama mandomu na mafegi. Wanaangalia huko kama umeficha.
Wanaingiza mkono. Mkono kabisa.
Ai, wataki kujua hata kama ni wa mama, ni wewe ni mtoto mdogo na nini? Na uko na mama, huo mama na saksuli wako hapo ndio hata si wa rika yako, ni kaa shosho yako. Au maskari jela. Sasa mama ashanionyesha, mimi nitakubaya mkate na maziwa bora ukuwe mtu wa.
Na nani?
Nikamuulizaje, nikuaje mtu wako na mimi ni dem? Ati hai, si bora unimalize kunishughulikia tu shida zangu. Nikamuulizaje? Ati mimi bora usiku nikikubaya mkate na maziwa utakuwa unanilambanga usiku.
Mambo Christine.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Na hii urembo wote umetoa wapi?
Kwa mamangu.
Ni kwa mama. Unamshukuru madhe.
Namshukuru. Nampenda sana.
Karibu sana katika Dela Documentary. Tukitaka kukujua.
Kwa majina naitwa Christine Waithera. Mimi nilizaliwa Ngopumwani. Nimelelewa Soweto. Soweto ndio mtaa nimelelewa.
Soweto ni hapa hivi Kayole.
Iko Kayole. Na tuko mabrother, tuko watoto wa sita kwetu, tumezaliwa tuko watoto wa sita. Mzae wangu hayuko, aliachananga na mkuru wangu juu ya kumtesa tesa. Mamangu ametulea na shida mob sana ya kuuza steam.
Umelelewa na single mother.
Na single mother.
Ukimaanisha steam, steam ni changa.
Chang'aa. Mamangu ametulea akiuza chang'aa. Tuko watoto wa sita, mimi ndo nilikuwa naendeanga hiyo chang'aa Mathare. Ndio tukuje tuiuze, ndio tupate kitu ya kuweka kwa tumbo tulipe hao.
Challenges zilikuwa gani hapo hivyo the time?
Challenges zilikuwa mingi kwa hiyo nyumba ya chang'aa. Juu hiyo nyumba ndio tunauzia na hiyo nyumba ndio tunakaa.
Na ni wanaume wanakuja kukunywa.
Na ni wanaume wanakuja na tuko wasichana wawili, vijana ni wanne na mimi ndio mkubwa.
Na nyinyi ni wasichana. Life ilikuwaje?
Life ilikuwa sasa nikiendea hiyo steam ndio mother auze, tupate kitu ya kumanga, tulipe hao. Mamangu saa zingine tumeiendea ameikunywa, inabidi tunitafutane na venye nitapata pesa niende tena matiti moja. Tulikuwa tunauziwa matiti karatasi ya 2 kg. Ndio tulikuwa tunaendeanga huko 150. Kuja unaiuza ndio tupate kitu ya angalau ya kukula, ya kulipa rent.
Mi shule hata sikuwa naenda, niliachia class 5.
Class 5.
Niliachia class 5 juu niliona sasa hata shule yenyewe naenda saa zingine ilipwi, unakaa hata miezi 2 hujaenda shule. Nikaona ni ya nini? Si nikaachana na chuo class 5. Ndio hata at least nisaidie madhe kuuza hii steam juu saa zingine ni mlevi amelewa amelala. Mabro zangu wanataka kukula. Mabro zangu wamesoma soma tu hivyo na shida.
Kwani ulikuwa first born?
Mimi ndio first born. Wamesoma na shida hivyo. Wakaona hii si maisha, wakaingia umo pia hao. Kuendanga kuokota huko machuma. Wao wenye wananifuata wawili wakubwa, wengine walikuwa wadogo. Wakaenda kuokotanga machuma huko. Si tukaendelea tu na life kuzanga tu steam, kuzanga steam. Ai, nishafikisha 15 years hapo. Si mimi bado tukiuza steam, bado nikiona duka ya mtu imelalisha naingia naiba.
Ukiwa how old?
15.
15 years.
Naingia kwa duka ya msee naiba, nachukua unga, nachukua do. Nikiona jirani amelalisha kwake, niko hapo niende nichukue unga, nichukue hata mchele, nipikie wale watoi ndio wasikae njaa.
Yaani unaingia kwa neighbor, unaenda unafanya shopping.
Hapo hapo si ndio madha fulani au nibambisha, ni ubambwa. Anaenda ananiandikisha nimeiba, nimebreak kwake, nimevunja na nikaingia nikaiba. Ni uiba dhao 3 na unga na mchele na sukari. Watu wetu wasikae kinenge juu niliwacha wakiwa njaa. Madha ni mlevi amelewa huko soya hata hajielewi. Mamangu nilikuwa naitiwa nguo saa zingine ni mlevi hata amelala huko kwa barabara namuendea. Juu mamangu namchukua nampeleka maeria. Sio siku madha unishikisha. Napelekwa police station ya Soweto. Tenje kuingia, kuingia lazima usaksuliwe kenye uko nayo. Kusaksuliwa nikapata sina kitu, si niingizwa ndani na kasa hapo cell siku 3. Complainer akiwa na kuja tu kunini kutafuta nini, lazima watafute evidence. Si mimi nipelekwa kotini nachukuliwa ma fingerprints. Lazima uchukuliwe fingerprints ndio upelekwe koti. Ni upelekwa kotini, kupelekwa kotini si jaji ananisomea. Ananisomea makosa yangu na ananiambia makosa yako ni break and steal. Stealing, umekubali ama umekataa? Nikamwambia mimi nimekubali. Si ndio nini kumaliza kusomewa, si nikaingizwa kwa kasel Kenya watu huenda kugojea sasa gari wakujie. Jaji kabla nipelekwe huko kwa hiyo nini, jaji alisema wewe huwezi fungwa, hujafikisha miaka ya kufungwa, utapelekwa remand, utafutiwe mtu wa kukuja kukuhoji probation officer. Si ndio nipelekwa kwa cell ningoje sasa gari ikuje ile basi. Si ndio kibasi kiukuja, watu wanabebwa, wenye wamesomewa, wenye wanaenda kufungwa. Si mimi nipelekwa remand. Kupelekwa remand, sasa huko ndo niliona maajabu ya Musa.
Ilikuwaje?
Unajua sijaiona, ni usikia tu watu wakiongea. Ni tu fika hivi. Si kigeti ndio kimefunguliwa, watu wana gari inaingia, sasa ndio nyinyi mnaingia huko remand sasa. Kifika hivyo mna wenye nyinyi sasa mmetoka kotini. Mnaambiwa ngo mtoe msquat, mtoe nguo. Mshatoa nguo, mmetoa nguo hata wataki kujua kama wewe ni mtoto mdogo ama kuna mzee, mnawekwa pamoja nyinyi wote hadi na wamama wazee.
Mnatoa nguo mnapatia devi
Nguo uchi
without any chochote, hata chupi.
hivyo. Sasa mshatoa nguo ndio mnaambiwa msquat. Mkisaksuliwa. Wanakusaksua mpaka huku chini na mkono.
Ai?
Wakiangalia kama mmeficha hizo machaves, mandomu, juu kuna tuto kama mandomu na mafegi. Wanaangalia huko kama umeficha.
Wanaingiza mkono. Mkono kabisa.
Ai, wataki kujua hata kama ni wa mama, ni wewe ni mtoto mdogo na nini? Na uko na mama, huo mama na saksuli wako hapo ndio hata si wa rika yako, ni kaa shosho yako. Au maskari jela.
Na nani anawafanyia hivyo?
Sasa wanawake au maskari jela.
Ni wanawake askari.
Sasa mkishamsaksuliwa hivyo ndio mnapewa hizo makunguru za white. Kunguru ni refu. Sasa unaona mimi kama venye mimi ni mfupi hivi. Kunguru ni refu. Nini nguo yenyewe? Nguo yenyewe ni refu, imeraruka, imechapa. Sasa zingine unapata umepewa kinguo kia mtu mkubwa, kibagi. Sasa ndio mnawekewa chakula hapo, hizo machakula maharagwe. Sasa zingine unapata nisikia hiyo maharagwe, ama unapata usiku inakuanga maharagwe na hiyo ugali haijaiva. Mnachukua na hizo mamororo mnaenda kukula, mnakula ndio mnapelekwa kwa hizo maroom zenyu. Sasa huko kuingia, jua ni mono, inabidi upelekwe huko kwa toile ukalale huko. Na mali unaenda kulala kwa toile, si ndio watu wanaogea hapo, wanapita na mamaji. Wanapita na maji.
Kama ni mgeni si lazima ushikwe na homa, ugonjwa tu, juu hujazoea hiyo nini. Si ndio ni ulalala mali umelala mattress na imezeeka. Blanketi imezeeka. Usiku unajikuna wajikuna, ukiangalia unapata ni machawa. Chawa, nakwambia kule chawa ni kama sijui nitakwambia ni sukari ama ni kaa nini mingi. Unajikuna.
Yaani umesetiwa pale karibu na choo.
Na choo.
Watu wanapita hapo wanakumwagilia maji.
Wanakumwagia maji.
Na pia chawa ziko huko.
Chawa ni mob. Hata sijaiona chawa nini nilizionea huko. He. Sasa after kukaa si ndio ni ukaa na kaakaa. Mama damu wako tu huko wanakubuli juu wewe ni mdogo. Wanakubuli.
Na kwa nini ulipelekwa kwa nini kwa jela ya watu wazima na wewe ni mtoto?
Hawana rika. Unapelekwa kwa nini ward yoyote, zile huko zinaitangwa ward, si kaa inda block. Huko ni ward, ward 1, ward 2, hivyo ward 3. Mimi nilipelekwa ward 1 ya kwanza. Nilipelekwa ward 1 ya mara ya kwanza. Si ndio nakaa huko hiyo ward 1 mwezi mzima. Hapo sasa ndio huwa wao mama wanaanza kukubuli. Usiku umelala, mtu anakushikashika. Sasa hiyo si ndio niko 15 tumatiti ndio tumeanza kumeamea. Mtu anaanza kukushikashika usiku unashindwa rada ni gani, huwezi ng'oa juu wewe ni mgeni.
Unakaa tu hivyo akushike.
Sasa unamuonesha wewe ni nini, anakusumbua usiku ulali. Anakuonesha mimi nitakubuyia mkate na maziwa. Juu kuna do, ukiwa na do unaandikishanga pale kwa hiyo kantini. Hapo kwa maskari wanakuandikishanga sasa do ndio mkate unaendea pale kwa nini yako. Kwa kantini kuna page kitabu jina yako umeandika. Wewe unaendeanga tu kenye uko nako uko na do. Kama huna utasafa huko kwa hapo kule hizo maugali. Una nini huyo mama ashanionyesha mimi nitakubuyia mkate na maziwa bora ukuwe mtu wa. Nikamuulizaje nikuaje mtu wako na mimi ni dem. Ati hai si bora unimalize kunishughulikia tu shida zangu. Nikamuulizaje? Ati mimi bora usiku nikikubuyia mkate na maziwa utakuwa unanilambanga usiku. Nikamuonesha mimi hiyo siwezi. Ndio sasa madam fulani mkubwa hukuja anasemaje? Hii ward watoto mtu anajafikisha miaka 18 atoke tuwapeleke kwa ward ya rika yenyu. Sasa ndio nipelekwa ward, ilikuwa ward 5 ama ilikuwa ward 6 hapo kitu kaa hiyo. Ndio nipelekwa kwa hiyo ward sasa ya watoto watu hawajafikisha hizo miaka. Si nikarudishwa kotini mara ya pili. Si unajua unarudishwa 14 days. After wiki mbili ndio narudishwa kotini, nikarudishwa. Nikaambiwa sasa wewe unataka utafutiwe probation officer. Na bado uko ndani unapitia ma challenge ndio umerudishwa kotini tena. Ndio probation officer utafutiwe tena, umekaa kwa nini lango tena miezi zingine nini hiyo 14 weeks. Hiyo ni wiki mbili. Umekaa kwa bado unapitia. Unakapitia juu uko
Unamaanisha aje unakapitia? Ni nini hiyo ulikuwa unakapitia?
saa zingine mtu anapite kama amekumwagia hadi food yako na wewe una hadi ya kukula, utadu si utaokota tu hiyo food ukule.
Aya, unamwagiwa unaikula ikiwa chini.
Kukubuli tu juu nyinyi watu wadogo. Sasa venye ni upelekwa kwa ile room ndio niona hata afadhali sasa hapa niko hapo ni huko afadhali niko poa juu pale nilikuwa nakaa na wamama wabigi wabigi. Si ndio sasa ni utafutiwe huo probation officer. Anakuja ananihoji. Mimi namuelezea kenye ili happen hivyo unaona? Mwenye mtaa mimi nimeishi nikisafa juu ya mkuru wangu. Kumuelezea ndio uniambia acha tunaenda home nichunguze. Kabla ya chunguze unaona nimekaa kwa miezi 4. Hebu niambie kabla hiyo miezi 4. Hauna mtu akuja kukucheki. Mother akuji kuniona hata. Na hii shughuli hata nikufanya tu juu ya watoto wetu. Si ndio sasa probation akakuja kuhoji huku mtaa akaelezewa huyu msichana hakuwa mambo mingi ni ile ameingilia hizi vitu juu ya mkoro wake kunywa, anaangalia yeye ndiye anaangalia watoi wao. Si ndio probation akakuja tena nikarudishwa saa kotini. Ndio kotini kurudishwa nikasomewa, si nikaachiliwa. Kwa probation tu ndiye alinipatianga so ngapi? 2 ya fare mpaka home. Kotini Makadara mpaka home. Sasa kuja home ndio nilipata sasa kumehuha huko. Mother ni kukunywa tu sasa ndiye amekuwa vibaya ni kukunywa hadi kwa angalia hata watoi huku wamesafa, mabro zangu sasa ndio wameingia umo, wameanza kuchemba huko machuma, maplastic, wameanza kuvuta hadi gum. Wale watoi wadogo sasa ndio wanahangaika. Sasa ni mimi nikuje sasa tena kuanza kuendea ile steam tena nianze kuuzanga.
Sasa ikabidi sasa wewe mwenyewe ni wewe unauza.
Mimi nauza. Sasa niko 16 sasa. Si ndio venye nifikisha 16 sasa si ndio naendelea tu nikiuzanga ndio watoto wasikose kukaa wasikae njaa.
Si kwa hiyo harakati ndio niupata na chali.
Uko 16.
Huo chali akanipenda. Akasema wewe madam, wewe ni madam poa, wewe ni hard work. Na alikuwa kujanga kunywa kwetu huo chali. Akanipenda. Pia naona shida yenye iko hapa kwe. Alikuwa ananiokoreanga, alikuwa ananipeanga do. Lakini sijui do anatoa wapi. Unasikia sijui anafanya kazi gani. Sasa ndio akaniambia, mimi hata nataka nikumari tukaange na wewe. Tukaange na wewe. Sasa hapo ndio alinielezea yeye kuwa dingo. Alikuwa anaingianga ingia anaenda kuiba magari, alikuwa ibanga magari, alikuwa anipeanga pesa, si wewe kwa ikosanga pesa.
Nakuwa naiba magari.
Alikuwa ibanga magari, alikuwa na mabunduki na grupu yake. Mabunduki hadi zilikuwa zinalanga hadi kwangu. Siko na nikaa ni kitu.
Wa.
Lakini juu ananipea doa, ameweka analipia madhangu hao. Si niko hapo nitulie na yeye. Hata nikinini nikiona hizo mabunde siwezi chachisha juu ni mtu wangu, hiyo ndamchome. Nakaa tu nazo. Si ndio tu kaa na yeye. Tunakaa naye mwaka mzima ndio napata ball ya huyu kijana wangu first born. Nipata ball. Pata ball ya kijana tunakaa tu na yeye, lakini challenges napitia bado kwa hiyo nyumba juu ananiganda. Lakini nashindwa hata akinipiga nitaenda wapi. Nikienda kwetu ni shida tu tupu. Si nitulie tu hapa mahali napata do. Na mamangu ako poa, sasa nyumba inalipwa, watu wetu wanakata vizuri. Si kukakaa mtu yeye amefikisha miaka 3. Nipata ball ya huyu mtu mwingine sasa msichana mdem. Na huyo tu chali. Tunakaa naye tunalea watoi.
Bado akifanya ile tu.
Akifanya tu hiyo kazi. Mimi nilikuwa naona tu iko sawa juu ananiletea ganji. Kwetu hatukosi. Ananiletea ganji. Akifanya tu hiyo kazi. Sasa day moja huenda ananiambia wanaingia mboka, kuna mahali wanaenda kuchai. Walikuwa wanataka kuchai huku kama huku kwa madosi wadosi. Wanaenda kuiba huko, kuna wana target, walikuwa targeting msee akiingia gari ikiingia ndio wanamchapanishia hapo ama wana kidnap hadi huyo msee. Sasa si au niambia yeye anaingia mboka usiku, tutaonana asubuhi. Si au ingia mboka vizuri, wanachukua gari yeye na mabeshe zake waine. Wanakaa nayo mpaka Kayole. Hiyo usiku sasa wanakuja nayo asubuhi. Wamekaa mnadinga Kayole. Ndio watafutie mteja. Kumbe gari iko na tracker, ule mwenye alikuwa anawatolianga tracker ametafuta tracker hiyo. Si gari ni tresiwe, inapatikana Kayole.
Hayo ni.
Wakienda wamekaa karibu kadi 6 wanatafutia mteja wa hiyo gari, unaona?
Kwani hiyo gari walikuwa wameiba wapi?
Walikuwa wanaibanga, hao walikuwa wanaendanga huku side za West kuibana huko, unaona? Wanaenda, unasikia mtu wameitiwa tu form, wameenda hadi ma place zingine tu maushago za watu wamejenga poa, unaona? Si gari tracker imetafuta ionekani. Kumbe makarao wako tu hiyo area wanataka kuona mwenye anakuja kuchukua hii gari. So unajua hawezi itoa tu hapo. Lazima wajue.
Oh, sasa makara wali track.
We wakajua mali gari, lakini sasa unaona hawezi toa ile dinga pale.
Hadi wakajua penye iko.
Wanazunguka tu hapo wanataka kuona wale watu walikuja na hii gari, juu hiyo gari wanajua iko soko. He. Unasikia venye hao watu wanatafuta mteja, wakitafuta hiyo nini mali itatole. Juu yule msee alishindwa kuitoa hiyo masaa ya maasubuhi kukikucha. Sasa gari kashinda hapo. Sasa buda watoi wangu yake wakienda kuangalia gari maidha ya saa 2 hapo. Kumbe makarao walikuwa hapo. Mimi si niko kwa nyumba. Makarao washakuja. Unasikia wao piganishwa hapo wakiwa wanne, wawili side sasa, wawili wao hepa side ya Rasta. Wawili Maria, wawili ile side ya Rasta. Mimi nikiendea sapa, senye naendea sapa hivi hiyo mausiku, napata waso wamejaa pale Maria. Nauliza kwani rada ni gani? Juu mimi najulikana hii area mtaa. Kwani rada ni gani? Na basi kuna waso wawili wamemadiwa pale. Nilikuwa na kuangalia nikapata siwajui. Kufika hapo mbele kwa stage sasa, waso wa nduthi wakaniambia, si hata kuna wengine pale. Nikawa hataki kuniambia.
Kwambia.
Si mimi nikasema hebu niende nikaangalie pale hivyo mbele ni akina nani. Kwenda kufika hivi. Usikini upata beshte yake hapa. Mtu wangu sasa ako side ya nyuma amepigwa risasi.
Wa. Pole.
Sasa nikasema sitachachisha hapo. Juu makarao unajua ukichachisha wanakujanga kwa nyumba yako kusaksua. Juu unajua ule msee alikuwa msee anaiba gari si msee mchache.
Mchache.
Hukuja kusaksua na mimi ndio wangenifanya tocha, wangenifanya nini torch. Niseme hao wengine, unaona? Na niseme mali bunduki zinaekangwa. Nikajikaza nikateremka na rasta sasa. Si hao walimadiwa rasta wawili wenye waliepa mtu wangu.
Nikateremka na rasta. Ndio nifike sasa barabara ya dumping juu mkoro wangu alikuwa ashatoka Soe, nimempeleka huku dumping sasa akaingia huko. Nishafika hiyo barabara ya kuingia huko dumping huko river kwa Roe. Hapo ndio nianza kulia, sauti imeniishi, nguvu nimeshindwa kuvumilia. Nianza kupiga nduru nalia, naenda nakuta mokoro wangu namuelezea venye kume happen. Ananiambia haina shida, ilikuwa tu njia hiyo, ni njia ya kila haina shida. Wewe maisha tu itaendelea. Si mzae wangu hata matanga ikufanyangwa. Watu ikufanyangwa juu unaona ni madoa na makarau.
Mzee wako? Mm.
Amemadua na makarau. Walikuwa wanaogopa.
Sasa ilifanyika aje?
Walichangisha tu, wao walikuwa pia na doni, hao watoto tu vichwa ngumu, unaona?
Mm.
Mama yake sasa hataki kunitambua, nitambui. Mimi mama yake anitambui, atambui hadi watoi, ananiambia mimi ndo nimefanya mtoto wake akadedi. Tukazika mzae.
Hakupelekwa mochari?
Alipelekwa mocha, mocha lazima apelekwe.
Mm.
Lakini matanga si polisi ndo alimpeleka, sio ndo ubeba mwili.
Sasa alipelekwa na watu ama alipelekwa na polisi? Mhm. Mm.
Alipelekwa mocha na makarao. Sasa unaona watu wakaanza kuchangisha, unaona?
Mm.
Pesa ikatosha ya kumzika, tukaenda tukamzika Kiambu, alikuwa wa Kiambu. Tukamzika Kiambu. After kumzika sasa ni mimi nashindwa sasa ndabaki kwa ile boma nikidu, juu watu wao hawataki kuniona.
Au ulienda na ukaishi pale hivyo kwa kina nini?
Kwa kina mzae.
Kwa mzee wake?
Sasa nilienda hiyo siku kumzika, nikalala hiyo siku.
Mm.
Hiyo siku wako na wananiongelesha tu vibaya vibaya vibaya, kesho yake bado wananiongelesha tu vibaya. Wanatreat watoi wangu vibaya. Nikaa huko siku mbili. Nikaona hapa hapana. Hapa hivi huku ndatesekea huku.
Kwa hapo hivyo ni goli.
Ndatesekea huku, watu watanitesea huku juu ya venye wananiongelesha huku vibaya. Acha tu mimi nirudi kwa mkoro wangu. Si ndio nirudi kwa mkoro wangu. Vitu nishachukua za hao nikapeleka kwetu juu sasa nani atalipa ile hao? Nikachukua vitu nikapeleka kwetu, watoto wangu hapo. Juu niliwauliza sasa hadi hao watoto mtawasaidia, ati wewe enda na watoto wako ujue venye utawashughulikia. Akasema haina shida. Si mimi nikaenda kukaa na mamangu, nikaenda kukaa na mamangu. Sasa mamangu ako dampe, anafanya kazi dampe. Hiyo ya chombo.
Mm.
Anafanya kazi ya chombo.
Nitakurudisha nyumba kiasi. Hapa hivi ulikuwa unasema alikuwa na bunduki. Sasa aliziacha wapi?
Nini hizo bunduki?
Mm.
Sasa ndiye alikuwa anaingianga nazo kazi.
Oh.
Alikuwa amekuja akachanga kuzilalisha kwa nyumba juu ya pia watoi sasa.
Oh, akazihamisha.
Akazihamisha sasa wakakuwa wanajua mali wanaendanga kuziweka kwa base yao.
Oh.
Alizihamishanga kwa hao.
Mhm.
Juu aliona watoi wanaweza chukua mtoto akidhani ni kitu ya kucheza.
Kuchezea. Na
Au zihamisha. Sasa ndio mama yangu sasa alikuwa alikuingianga huko akashikana na mama huko chombo. Akaanza kufanyanga kazi ya chombo. Si mimi sasa ndio ninabaki maeria nikipika pikanga, unaona? Sina bado sina form.
ukipika sasa, sasa unapika chang'aa.
Changa story ya changa tushaacha sasa, tumeingia kwa dumping ya kuchokora.
Ushacha kwa dumping site. Mm.
Huko tu ndio chakula tununui, chakula tunatoa tu kwa dumping.
Kwa dumping.
Ndio tunakula hizo chakula watu wameshikashika ndio tunakula. Hebu imagine hizo chakula kwa dumping, takataka ndio tunakula.
Kwa dumping site. Si inakaa kaa sewage.
Ai, kwani unadhani chakula inakaje? Kwani chakula mzuri? Ni chakula hadi imenuka, sasa unapata hadi nyama imeoza, hiyo ndio unachukua unaenda mnapika. Juu hata ukifanya hiyo kazi ya dumping ndio itoshi. Kanyumba kenye tulihamia tumeambia kanyumba ka pesa kidogo. Akatuitoshi. Sawa nini mkoro wangu si tunaendelea tu na shughuli hizo za badampe. Ndio nikutana na mabeshte zangu wa mtaa wananionyesha, Waithe si umechapa. Ni nini? Acha kujiachilia hivi hata kama bwana wako alidedi. Umejiachilia vibaya. Nikamwambia sasa mimi ndadu. Ndafanya nini? Mamangu hana kazi poa, mamangu hayuko poa na do. Nafanya hata hizi niweke hata kazi juu do hata na dhukuma ifiki hata punch. Wakanionyeshaje? Ai, kuna form. Nikauliza form gani? Si ya kuingia ingia kujiuza. Ai, si mimi ni uenda kwa hao yao au niambie tukute kwa hao kwa keja, unikute kwa keja yangu. Si mimi nienda kwa huyo best yangu mmoja. Ai, si ni ameniambia nimkute masaa saa 2 ya usiku, si ni uenda. Ananitolea luku ya kuvaa, ya kuingia ingia. Nguo inafika hapa, amenitolea mpaka makeup, amenipodoaje hapo.
Ukarudi kasichana.
Ai, nikarudi nganya hadi mimi mwenyewe nikajiangalia nyewe nikaona mimi ndio ngajichapisha, akanipatia wig. Ai.
Ukajiangalia kwa kioo ukaona usi mimi.
Ai, nikaona ai, kwa hivyo mimi ndo niujichapisha.
Mimi tukaingia ingia nao nyama. Nyama ni mali watu wanateganga, watu wamejipanga kwa barabara usiku.
Nyama iko wapi?
Nyama Villa.
Oh, Nyama Villa.
Iko hapa tu Masimba hapo Nyama Villa, tukaingia nyama. Day ya kwanza nakwambia sijui mimi ni mgeni. Si ni upata client ananiambia tuende kwake. Si mimi tunaenda. Wananiambia na ukienda
Inakuwa outdoor.
Ukienda uitishe dofa first. Sasa wamenipeleka na rada yote ya venye hiyo mboka mtu upiga, ukienda unaitishanga do first. Na uambie client avae hadi CD. Na kuna wenye watakangi CD. Unaweza lala naye hivyo na atakupea hata hiyo do poa. Si mimi client nikaniuliza do ngapi? Nikamwambia 5K. Client mwenyewe si yeye unijenga hiyo 5K.
Ai, 5K first day.
Akaniambia first. Akaniambia 5K nimekupea, unajua tunalala naye hivyo bila condom. Mimi nikivaa condom kitu yangu isimamangi. Si mimi si nimuambia ni sawa. Juu mimi ndio najua watoto wangu venye nimewacha home na mamangu hana kitu.
Nimeacha home.
Hiyo chakula hata wamekula watakula usiku, asubuhi wataamka hata bila kula. Juu watoto wangu wako pale, watoi wetu wako pale. Ai, si mimi ni ukubali. Si asubuhi ni ukuja kama nimefanya mkoro ka shopping tu kazuri. Ai, niko na hii do inalipa fine. Ai, si Waithera ingia ingia tena. Kuingia ingia ziko na pesa ya umalai ni tamu. Juu unaenda unalipwa, unapata na msee anakupatia dhao 2, dhao 3. Kuna mwenye atakupea dhao nini 10K alale na wewe hivyo bila CD. Kuna mwingine anakuambia anataka kukutumia nyuma, amekupea kapa 10, si unakubali. Kuna mwenye niupata na yeye ananiambia anataka sasa kulala na mimi atanipatia 10K. Anataka nimpe mbele na nyuma.
Na nyuma.
Si mimi ni ukubali.
Ilikuwaje?
Hiyo siku ni ukubali. Ni ukataa kwanza. Ananichukulia kisu. Venye ni ukataa. Inabidi sana nikubali juu ameshikia kisu. Si inabidi anipitie mbele na nyuma. Na unipatie, lakini unipatie hiyo do yangu dhao 10. Au nipatia.
Hukupatia first?
Alinipea after kumaliza. After kumaliza juu alijua akinipatia kaja maliza mimi naweza kuanza kung'oa. Lakini huwezi ng'oa juu uko kwake na amefunga mlango na amekushikia kisu, utang'oa aje?
Hawezi.
Unataka kuuliwa uache watoto wako? Si ni ukubali, nimwambia nini tu ndio unataka mbele na nyuma? Ah, wewe shi nikule basi. Imagine unipatia do yangu tu bwana anafungua mlango, lakini unadhani ninasikiaje pain juu na ni first kwanza nyuma. Si hiyo do niwe na bai madawa. Naenda kwa usinaelezea daktari, ananipatia madawa.
Kumbe hiyo pesa tu ilienda tu pale hivyo kwa madawa.
Ilienda tu kwa OC hiyo do. Mimi kaendelea na shughuli zangu, nishaipatana na mwingine pia akaniambia ananipatia dhao 5 tuende kwa room. Ile tunaenda kwa room Secreto. Hiyo room inaitwa Secreto. Tukienda kwa room Secreto, juu tu pita side ya nyuma. Msee nipige zwip dunda. Msee nipige. Msee ninyonge.
Kwa nini sasa?
Kuninyonga, anataka kunirape by force. Nyuma, ninyonge. Mtu ninyonge. Mpaka ile ananinyonga akinivuta ulimi, sijui nikaa alikuwa anataka kuniua. Mtu ni anavuta na mkono hivi, sasa ananinyonga ulimi inatoka hivi ananivuruta.
Anakuvuta ulimi na mkono ama na mdomo?
Ni upata chance ile kunini hivi ni upiga nduru, wa Masai ndio kuja kunisaidia. Wa Masai ndio unisaidia hiyo siku. Nikashindwa sasa hizi ni gani, ni gani nimeanza hizi na maswara hivi kuanza kulalanga na watu hadi wanataka kuninyonga. Kuna watu wanataka kuniua niache watoto wangu. Siku give up, nikaendelea tu na mboka zangu. Sasa siku moja ndio tu kwa na best yangu. Tuko tu nyama ndani, tuko juu ya ka Kingfisher ketu tunakunywa. Tumebeba ka Kingfisher hapo na mbaba tu. Mbaba mwingine akakuja akatuambia, mimi nataka mademu wawili na ndawapea 5K 5K. Tukamwambia ni sawa. Anataka threesome. Si tukaenda na huo na nini na huo mdema anaitwa Wambo, tukaingia kwa gari ya huo mtu. Tukienda hii barabara ya kwenda na Umoja, si ni usiku saa 7 za usiku. Tukienda huo msee au lock gari. Tunamuuliza na tunaenda wapi? Atuambia nyi twendeni. Tunaenda, tukaenda na huko Umo. Au tupeleka parking nyingine. Parking iko na giza. Hata ukijaribu kuangalia hivi huoni hata gari iko kwa hiyo parking. Mpaka nishindwe kwani huku au enda kulipa na hapo ndio kitu yote anafanya asiulizwe. Si amelock gari. Msee
Ama ilikuwa huku hivyo ground floor? Ilikuwa ground floor ama?
Amelock gari. Hata ujaribu kupiga nduru aje anakuonesha, hata upige nduru huwezi sikika. Hata ufanye nini. Sasa ndile tunamngorea tunaona huyu hawezi tufanyia kitu bado. Si tutolea gana.
Mimi na huyu best yangu. Si mimi najaribu kufanya hivi gari hivi ati nionekane inaweza funguka.
Mm.
Ataambia tu fuata ujaribu nini best yangu, ama unataka niwaue? Wewe kwanza unakaa uko na kelele sana, nikuue. Ni best yangu nimwambia hapana, aki usimuacha na yeye nimuongele. Si best yangu niongelesha ananiambia Waithera sasa ni nini? Si ukubali tu kulala tu, tulale tu na yeye badala tuwe na tumeacha watoi home. Watu kubali tu, hata akilala na sisi kwani hiyo kitu itaisha? Tutaenda tu hosi asubuhi tuangaliwe. Si tu kubali kulala na yeye. Anatutumia mimi na best yangu.
Hapo hapo kwa gari.
Hapo kwa hiyo gari.
Mm. Hata hakuna kutoka hapo hapo.
Na tumi kitu hivyo bila kondo hivyo.
Mm.
Atumie ni ana nini huyu anaruka kwangu.
Anawashikanisha mkiwa wawili.
Si tukakubali. Una imagine au tumalizie hivi au malizie hivi shughuli au tu drop mpaka Masimba hapo kwa petrol station. Tunamuuliza do, anatuambia hebu nimewambia muende. Bado ameshika gani hivi, nimewambia muende. Sio bidi tuende, kuenda si ndio tuenda OC. Tuenda OC. Tunaambiwa hawezi tutibu hiyo story ya rape case, juu ni car rape, si ndio?
Mm.
Hawezi tutibu hiyo story ya rape case, nyie endeni hospitali, endeni nini? Police station muandikishe, alafu watu wa polisi atapigia watu wa wenye hushughulikia watu wa kurepiwa. Si ndio wao pigia watu wa Mathare, kuna hospitali ya Mathare. Si ndio wao wapigia simu. Kuwapigia simu wanatukujia. Si ndio tunaenda tunaangaliwa, tunaangaliwa hadi huku chini, unaona?
Mm.
Juu tuliambiwa tusioge. Tunaangaliwa, tukaonekana tuko sawa, tukapimwa mpaka ukimwi tukaonekana tuko sawa. Lakini utupatie hizo dawa za kujizuia, ule mtu anaweza kuwa nini? Alikuwa hizo maprep tupewa, hizo tupewa, tunameza tunaambiwa mwezi moja.
Hizo pa prep za pregnancy.
Ndio tu meza narudi tuko sawa. Si tu endelea bado ni endelea tu bado kuingia wera. Sasa best yangu mmoja anaitwa Cyprus ndio auenda tao. Anapatana na wasee huko tao. Hiyo siku venye uenda tao, mimi hiyo siku sikuingianga tao, au enda na mabeshte wengine. Kuenda na hawa wasee, so wamesema wanaenda kumlipa, akakatazwa na mabeshte zangu, usiende na hawa wasee. Hawa wasee mimi nikalipo. Nikalipo. Unasikia kwa siku mbili tusikia demu alimado.
Kwa
Alikatakatwa. Alafu mwili yake wakakuja kutupa Bicenta. Au katakatwa hivi pieces kichwa. Mamake si upatana na kichwa hadi nini? Mocha.
wa
Mwili ingine imepatikana Bicenta. Hapo ndio niujiuliza Mungu wangu, hizi ni maisha gani? Hii ni maisha gani haki? Sasa kama huyu amededi amekatakatwa hivyo, nani next?
ni wa ni best yako alikuwa your closest best friend.
Ama mimi ndio naweza kuwa next. Ni best yangu. Tumegrow hadi na yeye.
Mm.
Lakini sasa ni ile watu wakishakuwa kubwa unaona mimi juu nililelewa nikiwa mdogo tukatengana.
Mm.
Ni uona hivyo. Ni mimi niwacha hiyo kazi ya umboka.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Sinaenda naelezea mkoro wangu. Mkoro wangu inabidi ananishikanisha na wapi? Na dumping chombo.
Sasa ukarudi tena kwa dumping site.
Nikarudi dumping. Juu unaona nani next kama huyu ameuliwa? Si nikarudi dumping kuanza kuchemba. Sasa hiyo kuchemba ndio unapata unachemba tu ugali kaa tuine za nguruwe.
Sasa huku hivi nimekuwa huko nimekupata.
Kuna sasa huko chombo. Sasa huko mwenyewe unipata huko kwa takataka. Si unaona huko tunakaa kwa takataka sisi.
Si huko ni sewage.
Sewage, sisi tuko karibu na sewage huko. Si unaona hata kulibomolewa.
Mm.
Manyumba zetu zilibomolewa huko.
Hata yako ilikuwa tu hapo.
Si nilikuwa nimekomboanga nyumba huko, si zilibomolewa huko.
Mhm.
Sasa inabidi uende utafute mahali pengine paku.
Sasa unaishi wapi?
Sasa mimi naishi nyumba yenye naishi nalipa 25. Na nakaa na tunakaa na mtoto wa brother yangu.
Wewe ulipata nyumba?
Na nakaa na nini ka brother kangu ka kichwa yake ikuangi poa, lazima nimbaie hadi dawa.
Bado hadi sasa bado unatake care nini?
Na bibi bado ndio natekea mamangu ako ushago, anatesekea huko ushago vibaya sana.
Alirudi home?
Anti yangu alimchukua huko after venye nini, so acha sasa kwanza nikupe venye niuenda dumping.
Oh, sawa.
Naingia kazi ya dumping. Kuingia kazi ya dumping, si ni kuchemba sasa hizo kuokota hizo maugali ma plastic. Bado hapo dumping ndio unapata hadi shukisha unachapanisha na ile mkono.
Shukisha ni nini?
Chakula hizo za takataka, ndio unakula.
Taka taka. Mhm.
Ukipata soda mtu alibakisha kanusu unakunywa. Si mimi nikachapanga kazi, nikachapa tu kazi yangu. Nikaendelea, maisha ikaendelea. Mama yangu ikabidi ameanza kuumangwa na mwili, mwili inamuuma. Ikabidi atulie sasa, ni mimi natafuta do nikiwalisha. Bro yangu, kuna bro yangu fourth born. Venye kulibomolewa vijana si walienda kujilea mamilango za chuma, wanachukua hizi mama wanaenda wanauza. Waufurugana na best yake wamegrow na yeye.
Sasa ubrangu ndio sasa pia alimaliza ita akaanza kuingia chombo pia yeye. Yaani si tuseme si wote tu tufanya chombo.
Chombo kwa sababu unaona huku hivi chombo kwenye
Hadi mtoto wangu anafanya hiyo kazi ya sewage yenye umeona.
kwa sababu nataka kuelezea watu hii kazi unasikia chombo like Kayole ni kama totally hakuna kazi, kwa sababu vijana wenye nimepata huko hivyo hadi wakivuta bangi, majanki, kujidunga, ni vijana ma 15 years, 19, 20,
Anatoa Hakuna kazi. Umeona? Hawajafikisha miaka, hawajawahi miaka mingi.
yuko miaka mingi, wenye wako miaka mingi hapo hivyo naona kaa 23, 25.
25 hapo. Na ndio watoto wadogo.
Totally huku Kayole hakuna kazi. Alafu kukaendaje?
Sasa hapo brother yangu ndio tulikuwa tunasimamanga naye, tunashikana naye, tunasaidia hata mam kumbaia dawa. Juu mamangu alishikwa na TB. Juu unaona hii kunywa uto tusoda tumebakishwa juu mtu alikuwa na nini unaona? Mangu akashikwa na TB kabidi sasa akae kwa nyumba ndio aanze kumezanga tu madawa zake. Miguu zimeisha nguvu. Huyu bro yangu sasa hiyo siku wakang'ang'ana na brother, na best yake juu ya soo mbili. Usikii maana huyo kijana udunga bro yangu kisu ya roho.
Wa pole.
Brother yangu kusema ni kukimbishwa kwa dio au dedi.
Ah, pole. Pole.
Na ndio tulikuwa tunasaidia naye mama. Sisi tukachangiwa tu huku chini na mama Weshi na watu wa kijiji. Tukafanya matanga tukampeleka kumzika. After kumzika mama si tukakaa ushago siku mbili ndio tukarudi. Kumzika sasa mama anashindwa sasa hii ni maisha gani? Mimi mwenyewe ni mgonjwa, sina nguvu, miguu ndio hizi zinaniuma hadi sasa miguu zinamuumanga.
Na huyo kijana mlimsaki?
Huyo kijana si tuliandikisha, si unajua lazima tuandikishe nini police case. Hatuna pesa ya ku nini ya kumshughulikia bambwe. Kijana si aliyepanga.
Hakushikwa. Wa
Hakushikwa, hatuna pesa ya kumshughulikia. Ni pesa si lazima unajua lazima ujengane ndio atafu.
natafutwe.
Hatuna, tutafanya hatuna.
Nikapotelea tu hivyo.
Lakini Mungu atajatupigania tu, atajapigania brother yangu. Hatuna pesa ya kumshughulikia bambo. Si tu mother kukuja kukaa kidogo, sister yake akamwambia badala uhangaike huku, mamangu anaitwa Nyambura. Badala uhangaike huku Nyambura, twende nikupeleke ushago mali nilinuanga shamba. Uko unaniangalia shamba, alafu ndajenga, uko unaishi hapo. Kabla nijenge ndakukombolea hao. Kumbe mamangu ameenda huko kutesewa huko na huyo sister yake. Ameenda amemwachanisha juu alienda kasista kangu kadogo akaniachia huyu kijana wetu mwenye kichwa yake si poa. Mamangu anahangaikia saa hii ocha. Nyumba yenye anakaa ni ya kulipa. Hakuna mtu anamlipia saa hii. Hata watu huko wamesema wanataka wamchangie, waone venye atatoka na huko arudi karibu na huku na watoto wa.
Yaani ni kama wanamchangia tu wampatie fare arudi huku.
Na vitu ziko huko sasa hata vitu atabebesha aje. Mabro zangu ndio wako umoja, wanavuta gamu huko. Mimi ndio naangalia kaka katoto kasisi ka brother yangu marehemu.
Life imekuwa hivyo mami. Oh, na bibi yake.
Alikuwa na bibi na mtoi, bibi si alitoroka, akaacha mtoi. Sasa mtoi tutamtupa nani wetu?
Au mwezi tupa.
Siwezi watupa wenye ati wale wangu walitupwa. Siwezi revenge, si ndio?
At least mtakuwa mnaona huyu mtoi, at least unakumbuka brother yako.
Naona huyu mtoi wa brother yangu. Si hiyo harakati hapo tu ndio nilipata hadi saa chali alidampe.
At least isipotelee.
Ndio nikapata huyo chali tukakaa, akaanza kunisaidia kulipa nyumba, akinipea ngado ya food, lakini chali yao machali tu madem, unaona? Si ndio nilipata boli ya mtoto wa tatu. Niko na katoto ka miaka 2 na miezi 5.
Yako ni yako kijana.
Lakini sasa babake akasaidiangi. So unaona mimi niko na majukumu, msichana wangu haendi shule, anaenda once once, kijana wangu ndio huyo anaingia roho kwa 17. Ndiye anaingia roho.
Kuna
Niko na watu watatu.
manze, unaona hiyo video inacheza hapo hivyo, hiyo video nimeweka hapo hivyo nacheza. Kuingia roe ni hivi unaona.
Kwa hiyo mto hiyo mto hiyo sewage.
Unaona hiyo mtu huyo kijana. Si unaona huyu kijana venye na huyu kijana venye unaona anaingia kwa hii sewage. Imagine hiyo ni sewage, ni sewage.
Ndio mtoto wangu anaingianga huko ndio tupate kitu ya kukula.
Hii ni kama mavi, ni kaa kinyesi. Anaingia tu hapo hivyo ati ndio apate chuma hivyo.
Misumari huko kuna machupa zinawakata. Huko kwa hiyo takataka bado unapatana na watoto wametupwa, wamefanya abortion wanatupwa.
Wa.
Ndio tunashika hizo vitu na ndio bado chakula tutakula tu. Unashika mapads, unashika pampers za watoto, unaona? Ile mkono pale tunatoka na maugonjwa mingi.
Wa.
Kweli hapa hivi Kayole sijui gava itafanya nini. Juu hapa hivi totally huku hivi ni giza tupu. Aki, kuna watu wanakutazama. Ukitaka watu wakusupport aje?
Mimi kenye naweza taka mnisupport. Hata nikapata tu mtu anaweza nifungulia hata ka job, naweza furahia nitoke pale hivyo ndio hata niweze kusimamia watoi wetu na mamangu mali yako niweze kumsaidia hata atoke huko ushago ache kutesekea huko. Hata mkanibai hata ako katroli kakuuza tu mayai, mi niko sawa.
Katroli kakuuza mayai.
Kakuuza mayai niko sawa.
Aka katroli ka pesa ngapi?
Hiyo troli si niliambiwangwa ni 8K.
8K. Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yenye natumia sahii ni ya huyo brother yangu marehemu, nini niliregister line na ID yake ya huyo brother yangu marehemu.
Lakini wewe uko na hiyo namba.
Niko na hiyo namba.
Kwa hivyo inaitwa Peter Maina.
Anaitwa Peter Maina.
Kubi mtu akikutumia kitu itatoa Peter Maina.
Utaleta Peter Maina, ni huyo brother yangu mwenye alidedi.
Tuambie hiyo namba.
0769
0769 854 921.
854 921. Italeta Peter Maina.
Peter Maina. Wapenzi watazamaji, katika hiyo namba hata kama ni kufuliza, let's do something to this beautiful and amazing woman. Nimenyamaza hivyo, tuingie katika at least kwa simu zetu, tufanye kitu kwa huyu mama. Namba ndio hiyo nimeiweka hapo hivyo kwa screen. Anything she will appreciate. Ata appreciate chochote kile, hata kama ni 10 bob, hata kama ni 20 bob, 100 bob, 1K, 5K, anything. Na ningependa tu kama uko just area Nairobi, unaweza fanya tu ka shopping, hata kama ni ka shopping kadhao, ukuje umtembelee, ako tu hii area ya Kayole, ukuje tu umvisit, hata kama ukuje tu umvisit, she will really appreciate. Pia ukiona maisha yenye anaishi, ni mtu kujituma, amefanya anything, everything, akajipata hadi anajiuza, anafanya hadi crime, wizi, anaingia hadi jela ili tu apate tu mapato, shilingi tu ya kununulia chakula watoto wao, kutuza mamake na watoto wake. Ametry everything, that's why anatuomba kidogo tu ili aweze kujikimu na kuangalia familia yake. Na if Mungu amekusaidia, Mungu amekubariki, na kuomba tumbaie hiyo troli. Pia ukiweza mbaie hiyo troli, mimi nakuanga tu nimeiweka namba yake hapo hivyo, ndivyo umfikie direct, uongee na yeye direct, si ati unapitia kwangu, unapitia kwake direct katika hiyo namba. You do something to her. Pia hata unitext uniambie Dera, nimemfanyia hivi. Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Na kushukuru sana. Mimi nitakuita mwanamke shujaa. Umebarikiwa na roho. Umejaribu kila kitu. Na nina imani Mungu atakupanguza machozi.
Aki hata mamangu hata tu ndio nataka nimtoe tu huko kwenye yako.
Utamtoa. Niko na imani utamtoa. Let's do something, anything. She will appreciate, ata appreciate chochote kile. Hata kama ni 10 bob, 20 bob, anything. Ata appreciate. Mungu akubariki.
Asante.
Nina imani kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Kama umetazama hiyo video na maybe hauna chochote cha kumsaidia, ningekuomba ucomment, ulike na ushare. Kwa nini nakwambia ucomment? The time umecomment ama umelike ama umeshare hii video, itakuwa recommended na itafikia watu wengi, na ambapo itafikia watu wengi, ataweza kupatana na mtu mwingine mwenye maybe ako na shilingi yake 50 atamsaidia, na hapo hivyo utakuwa umemconnect na destiny yake in one way or the other, utakuwa umemsaidia sana, na pia Mungu atakusaidia.
Asanteni sana. May I see you in our next episode. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki.